Katika karne ya 19, wanasayansi wa Magharibi waliwagawanya wanadamu kwa misingi ya rangi. Wanasayansi wa Ujerumani waliongoza ubaguzi wa kisayansi, itikadi ambayo wakati huo ilionekana kuwa sayansi halali. Iliwaweka Waafrika asilia chini ya kile kilichoitwa tabaka la rangi na wazungu wakiwa juu. Mfumo kandamizi wa kikoloni uliwapa wanaanthropolojia au watafiti wa maumbile ya binadamu nafasi rahisi ya kuipata miili ya Kiafrika ili kupima, kuhesabu na kuchambua. Mfano mzuri wa wazi ni daktari Mjerumani na mwanaanthropolojia Eugen Fischer. Alijenga na kuendeleza nadharia zake za rangi katika iliyokuwa kusini magharibi mwa Afrika ya Ujerumani ambayo sasa ni Namibia mwaka wa 1908. Alipokuwa akitafiti kuhusu watoto wenye asili mchanganyiko wa Ulaya na Afrika ulioitwa Rehoboth Bastards, aliendeleza mawazo yake ya eugenics, utafiti wa kisayansi wa maboresho ya rangi. Nadharia za Eugen Fischer kuhusu kile kilichoitwa ubora wa rangi zilielekezwa barani Afrika kabla ya kutumiwa na Wanazi kuhalalisha mauaji ya mamilioni ya watu wakati wa vita vya pili vya dunia. Ernst Rodenwaldt pia alianza kama daktari wa kikoloni huko Togo na Cameroon, ambapo alitekeleza sera za ubaguzi wa rangi. Rodenwaldt alikuwa mtetezi mkuu wa ubora wa rangi katika miaka ya 1930, akikuza mgawanyiko wa rangi wakati na baada ya utawala wa Kinazi. Kivuli cha fikira hizi kimewekwa kuanzia Ulaya hadi Afrika na kwa sehemu bado kinaendelea kuwepo.